Haya mama, nashukuru. Haya.
Kwa hiyo nikasema kwenye swala la ofisi, ndugu yangu, sio tu viti na meza, lakini mimi natamani tupate kiwanja, tuwe na ofisi yetu ya kudumu. Nasema hivyo kwa sababu naifahamu hii ajira. Tunakwenda, kuna muda sisi tunazeeka, wanakuja wengine, au sio? Na tunafahamu hatukuanza sisi, wako wenzetu walianza, lakini wanastaafu, wanawachia vijana. Sasa hatuwezi kuendelea kukutana kwenye mikorosho, ni lazima tuwe na ofisi. Sasa nimelazimika kulisema hili ili muone kwa jinsi gani tulikuwa tunashirikiana. Ukiachia mbali mimi kuwa mteja wenu, kuwa ndugu yenu, lakini nilitamani tuwe na ofisi, ofisi ambayo itakuwa inatusaidia sisi kustiri mambo yetu mbalimbali. Lakini nazifahamu changamoto nyingi za bodaboda, ikiwemo swala la mikopo kama hivi mwenyekiti wenu amesema. Naomba niwaahidi, nafahamu kwamba kupitia halmashauri yetu tunatenga asilimia 10 kila mwaka kwa ajili ya mikopo ya vijana, walemavu na wakina mama. Sina hakika kwa sababu mwenyekiti hajasema kwamba kama amewahi kupata mikopo miongoni mwenu au hamjawahi kupata, lakini naomba niwahakikishie uwepo wangu mimi lazima tutaweka utaratibu. Amesema kunakuwa na masharti mengi, na mimi nimekuwa nikiongea hata kwenye vikao mbalimbali kuambia nafahamu lengo zuri la serikali, lakini inawezekana wakati mwingine tunakwama kwa sababu ya masharti, inapelekea watu wanakata tamaa na kutoamini kwamba mikopo inawezekana. Lakini kama hiyo haitoshi, wako watu wengine wajanja wajanja wanatumia hii mikopo kwa kujinufaisha wao. Wengine wanaweza wakaanzisha kikundi, unasema hiki ni kikundi cha vijana, kumbe maafisa tu fulani wamekutana wameanzisha kikundi, tunatoka na kayaya, kumbe sio. Kwa hiyo naomba niwahakikishieni, ninapopata dhamana hii, cha kwanza ni kuweka mfumo sahihi wa kuona mikopo hii inakuwa mikopo halali kwa vijana. Hatuwezi kupata wote, lakini lazima tuwe na ushuhuda wa baadhi yetu, nani amewahi kukopeshwa au nani tunamtumaini tumkopeshe. Na tutakapokopa hii mikopo tufahamu kwamba wewe ukiwa wa kwanza kukopa au ukiwa katika kundi la watu wa mwanzo kukopa, basi ni vizuri kuongeza jitihada za kufanya marejesho. Taarifa nilizonazo, hata hizi pikipiki ambazo tunazipata za kulipa kwa simu, kuna wengine hata hawapeleki kwa wakati. Inafika mahala hata wale matajiri wao wanawakatia tamaa.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kusisitiza kwamba mkiaminika, wasafirishaji safi, CCM safi, hata kwa wale ambao sio wana CCM basi kwa leo wavumilie. Lakini mimi nimesema tumejiunganisha wote bila kujali itikadi zetu, kwa sababu tunazungumza mustakabali wa vijana kwa siku zinazoendelea. Na bahati nzuri mwenyekiti alisema kwamba inawezekana yeye amewasilisha taarifa, lakini inawezekana miongoni mwenu kuna vitu ambavyo mnatamani mungeongeza nyama. Na leo mimi nakuja kuomba, lakini hata nyie naamini mtakuwa na vitu vya kuniomba mimi. Hapa leo tunaombana, mimi nawaomba nyie, lakini na nyinyi mtaniomba mimi, mtakuwa mnanipa majukumu kwamba tunatamani na wewe Mwenyezi Mungu ukimpendeza uende ukatufanyie 1 2 3. Mtekeko mnamwagiza ni mama yenu, ndugu yenu, mtoto wenu. Lakini bahati nzuri mimi naomba niwaambie kwamba mimi sijaja Tunduru kwa ajili ya ubunge. Mimi ni ndugu yenu, mimi sijaja na begi kwa ajili ya ubunge. Kwa hiyo nikizungumza hivyo nazifahamu shida zenu kama vile ambavyo mnaziishi. Mimi ni tofauti na watu wengine ambao wanakuja tu na begi siku mbili kwa ajili ya kutaka ubunge. Mimi niko hapa hapa. Na nyinyi bahati nzuri mtakuwa mashahidi. 2015, 2020 mimi niligombea ubunge, tulikuwa wagombea 19, mwanamke nilikuwa peke yangu, lakini niliongoza kwa kura nyingi. Sikuhama Tunduru, nilibaki hapa hapa Tunduru. Ningeweza kusema nahama Tunduru naenda kuishi Dar es Salaam, nahama Tunduru naenda kuishi Dodoma, lakini kuonyesha kwamba mimi ni mzalendo na ni mwana Tunduru mwenzenu, nimekomaa hapa hapa mpaka ilipofikia leo. Kwa hiyo nimesema hili ili kuwaondoa hofu kwamba mtakachoniagiza nitakwenda kukifanya. Na bahati nzuri niko hapa, mtapata hata fursa ya kuniita mama, tulikubaliana 1 2 3, mbona hujafanya? Mama, kuna jambo 1 2 3, sisi tunatamani tungefanya hivi. CCM safi. Niseme maneno haya ya utangulizi, lakini naamini na nyie mnayo mengi ya kuniomba mimi kama vile ambavyo mimi nawaomba nyinyi. Naomba kula nyingi sana. Ninafahamu hapa tulioko hatukai katika kata moja, wengine wanakaa Mchangani, wengine wanakaa Ndakayaya. Sisi Chama cha Mapinduzi tumesimamisha wagombea katika kata zote. Niwaombe ndugu zangu mlioko hapa, nendeni mkahakikisha wagombea wa CCM wanashinda, tukawapate madiwani, mje mnipate mimi mbunge, lakini tumpate mama yetu Mama Samia kwa kura nyingi sana. Kwa kufanya hivyo, hizi changamoto zote tutashirikiana na nyie katika kuzitatua. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninaamini na nyie mnayo, naomba sasa mniagize mimi. Mwenyezi Mungu ukimpendeza, tarehe 29 tunapokwenda kupiga kura nyingi kwa viongozi wa CCM, basi na mimi niwe nasema kwamba kundi la wasafirishaji waliniambia 1 2 3. Ndio maana na hiki kitabu ili kuandika yale ambayo mnaniagiza. Kuna siku tutakutana kwa ajili ya kufurahi kuona kile ambacho mmeniagiza kimetekelezeka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Bodaboda safi. Tumemsikiliza mama yetu. Leo tuko na mama hapa. Sawa eh? Viongozi leo tuko na mama yetu. Naona amezungumza, tumemsikia. Kubwa zaidi sasa yale tuliyozungumza mwanzo kwamba kama alivyotangulia kusema yeye ametuomba kula, ni wajibu wetu, tumemsikiliza kumtekelezea hilo, lakini sisi
Kwa majina naitwa Naziru Bashiru Mzee Kweja Mfaume, ni mtoto wa Mzee Kweja au ukienda Kalewele mtoto wa mjukuu wa Mzee Komba. Ni mtoto wa pale mjini katikati ya mji. Babangu bahati nzuri, babu yangu alikuwa mjanja. Mamangu, nimesimama mbele yako, kero yangu sana na ni kubwa, naomba usikilize kwa makini, na vijana wangu nadhani wataniunga mkono au wengine hawataniunga mkono. Mimi ni kiongozi wa maafa bodaboda wilaya ya Tunduru. Mama yetu, tumepotelewa na ndugu zetu wengi sana hapa Tunduru, wamekufa vijana wetu wengi sana. Sisi kama viongozi tukishirikiana na mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Tunduru tunakwenda kutoa taarifa kwa viongozi wa jeshi la hapa Tunduru, nikimaanisha ni polisi, lakini ushirikiano wa polisi ni mdogo sana kwetu.
Palifikia stendi kijana wetu mmoja kwa jina kama sitamsahau, alikuwa anaitwa Mark, ametoka kuoa hata saba hazijafika. Yule kijana aliuawa pale Minarani mbele pale, na simu yake iko hewani inapatikana, lakini jeshi la polisi hawajachukua hatua yoyote mpaka sasa. Sidhani kama mwenyekiti wangu taarifa hiyo au ana taarifa yoyote kupitia lile jambo. Wakati huo najua hapa pana waintelijensia, wewe unasema jamani, Kiingereza siwezi. Kuna wale wasaka simu wale hapa kituoni, na mpaka inakuja inapatikana. Ikipotea simu ya mtu akienda pale ataambiwa 70,000 na simu kweli inapatikana. Amepotea mtu, tunawaambia wamtafute, hatujapata majibu mpaka leo. Labda kiongozi wangu ana majibu. Hii inaniuma sana kama mwana Tunduru na kama kijana bodaboda. Kwa hiyo nakuomba wewe kama mbunge wetu, naamini waliyepita tulikuwa tunashindwa kuwafikia na wala walikuwa hawana ile kutuita kama hivi vijana. Wewe peke yako umekuja kutuita ili usikilize kero zetu. Tunashukuru sana, au ninashukuru sana kwa hili. Ili lilikuwa kero langu kubwa sana, ili nilifikishe hapa. Pia mama yetu umetupa fursa tukuombe. Tunakuomba sasa hivi hujawa mbunge, ni mbunge mtarajiwa, lakini inawezekana Mwenyezi Mungu akipenda wewe ndio mbunge. Watu waliopita nyuma nisiwataje kwa majina. Sisi kama bodaboda tulikuwa na kero ya kupata kipaza sauti. Tulienda kuomba kipaza sauti, tulifungiwa vioo kwa kuwa tayari alishapata madaraka yake, tayari ameshapita kwa kuwa mbunge. Tunakuomba mama, tabia kama hii kwa kwetu itatunyong'onyesha kama vijana wako. Tunakuomba tusikilize na tukuombe utusikilize kama una uwezo nacho. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hayo tu kama mwenyekiti wa bodaboda wa Maafa wilaya ya Tunduru. Asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Safi. Kwa majina naitwa Amos Kapinga, ni mwenyekiti wa kituo cha Soko Kuu. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo. Mama, umetuheshimisha kwa kutuhitaji leo hapa. Pongezi za dhati zifike kwako, kwa sababu sisi kama maafisa wa usafirishaji, wamepita watu wengi sana, wamepita wabunge wengi sana, bodaboda kukutanishwa na mgombea wa chama. Mheshimiwa, napenda kujazia hapo, japokuwa kwamba yameshazungumzika, lakini napenda kujazia juu ya 10%. Kiukweli changamoto imekuwa kubwa, changamoto ni kubwa sana. Kila mwaka hiyo 10% serikali huwa inatoa 10% kwa ajili ya kuwainua vijana. Vijana wenyewe ndio kama sisi bodaboda na wajasiriamali wengine wadogo wadogo. Niseme tu kwamba ushirikiano umekuwa hafifu. Zile pesa kule zinatoka. Leo nikuambie mama, hata ukienda kufukunyua huko utalikuta hilo. Pesa zote ambazo zinatoka kama 10% zinanasia halmashauri na ziwafikii walengwa. Kwa mantiki hiyo sasa mnatukatisha tamaa. Kiukweli wanatukatisha tamaa sisi kama vijana. Watu wengi waliokuwepo hapa, bodaboda waliopo mbele yako hapa, hawa ni asilimia chache, labda tuseme labda ni 2% tu katika bodaboda wa wilaya ya Tunduru. Tuko zaidi hata ya 2000, lakini hawa ni baadhi ambao wamebahatika kuja kuitika wito huu ambao umetuita hapa leo. Nikuombe mama, ukija kupata ridhaa ya kuongoza wilaya yetu, tunaomba utupiganie juu ya 10% zinanasia kwa wauni hapo katikati. Jambo lingine, Nilivyotanguliza kukupa pongezi mama kwa hiki ulichokifanya cha kutuunganisha, cha kutuita leo hapa. Jambo hili naomba liwe na mwendelezo, isiwe sababu ya wewe kupata kula na kuingia mitini. Tunakuomba sana mama. Najua saizi ukweli lazima tuuseme. Saizi ni mgombea, bado hujawa mbunge, lakini Mungu akipenda wewe ndio mbunge wilaya ya Tunduru. Sisi kama taasisi bodaboda ni taasisi kubwa sana, lakini ni taasisi ambayo inadharaulika sana. Tunadharaulika sana. Na kuomba mama yangu, ikimpendeza Mwenyezi Mungu, ukiwa mbunge, nenda katupambanie wilaya na nenda katupambanie bodaboda, ili na sisi tukulipe hata miaka 50 wewe ongoza, lakini mradi ukatupambanie. Na namna nyingine, sisi tuko nyuma yako, wewe mbele yetu, sisi tuko nyuma yako, lakini tunakuomba usituangushe, usitufanyie kama wagombea wengine waliopita. Yaani sisi tunajipatia kipato, tunajitafutia kipato 1000, 2000, lakini wengi wetu tuna familia zetu ambazo zinatutegemea. Tuna wake, tuna watoto, watoto wanasoma. Lakini changamoto hii naomba mama uende ukatupambanie sisi vijana, sisi tuko nyuma yako na wewe uko mbele yetu, na sio pakubwa sana. Sisi kutuunganisha sisi sio kazi rahisi na sio kazi ngumu. Ni mambo yale ambayo yanakuwa yanakwama mama hapa kututekelezea, ikiwemo naomba mimi kama mimi nakuomba sana mama, ili tupate kiunganishi. Sisi hapa tunafanya kazi kwenye vituo tofauti tofauti. Vituo vyetu vimesajiliwa kisheria na kuna yani vimegawanyika mtindo wa majimbo kutokana na maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo nakuomba ujaribu kupita kituo kimoja baada ya kingine na kutoa ushirikiano pale panapohitajika. Na jambo jingine, ili sisi kutuunganisha, pia tunakuomba sana kwenye sekta ya michezo kuhusiana na bodaboda, ili tupate kuunganika sisi bodaboda. Tuliomba sana sapoti yako, kwa sababu hapa kwanza tuna timu kwenye vituo vyetu ambavyo tunafanyia kazi. Kuna timu za mpira huko, lakini pia kuna bodaboda wilaya. Ili kutuunganisha na tukawa kitu kimoja, ni vizuri kabisa ukatumia fursa hii, ukipata madaraka ukatuunganisha kupitia michezo ile michezo ya mara kwa mara, pia kutusapoti kupata vifaa vile vya michezo ikiwemo jezi pamoja na mipira kwenye vituo husika na majimbo yetu yote. Hapo mama utakuwa umeupiga mwingi. Asanteni.
Asante sana Amos Kapinga, mwenyekiti wa mlango wa soko. Asante sana. Asante sana Maelezo. Rasuli Maelezo, asante sana. Bodaboda safi. Bodaboda safi. Basi tuendelee.
Sana. Asalamu alaikum. Amani iwe kwenu. Kwa majina naitwa Nyuki ya Kumbatiwi, ni bodaboda mstaarabu, niko pale maeneo ya msikiti mkuu. Pia ni mjumbe wa wilaya Tunduru bodaboda, na pili ni mjumbe wa bodaboda mkoa wa Ruvuma. Mama, kwanza nakupongeza na nashukuru sana kwa ujio huu na kutuheshimisha sisi hapa bodaboda, maana wapo wengi ambao uliwaona, lakini ukaona bodaboda wanafaa kuongea na wewe mama. Mama, mimi na baadhi ya vitu kama vitatu. Jambo la kwanza, sisi bodaboda usituone tupo hivi. Kuna wengine wanaweza kuona sura za kizee, Lakini ni vijana, kutokana na maisha tuliyopitia nyuma yetu, viongozi tuliokaa nao nyuma yetu wamesababisha watu wakaonekana ni wazee, lakini ni vijana. Na uhakika mama, Mungu akipendeza ukatuongoza wilaya yetu ya Tunduru kuwa mbunge wetu, na sisi bodaboda wote tunakuombea mama. Hilo la kwanza. La pili, tuna changamoto juu ya parking zetu za bodaboda, yani usafiri. Sehemu nyingi, mfano mkoa wa Ruvuma, Songea, ukienda baadhi sehemu nyingine unakuta wametengenezewa sehemu za maegesho. Yaani mvua ikinyesha bodaboda anapata maeneo ya kukaa kwa sababu anajua ofisi kama ofisi. Jua likiwaka ana uwezo wa kukaa hapo na isilete shida aina yoyote. Lakini kwa wilaya yetu ya Tunduru hizo changamoto, Mheshimiwa Mbunge mama, tunakuomba endapo Mungu atapendeza ukachukua hiki kiti, basi naomba uweze kutuangalia kwa jicho kubwa, sio dogo, jicho kubwa. La tatu na la mwisho.
Mimi nataka niboreshe wazo moja la vijana pale, na niwe shahidi wa ndugu yangu Asasi pale. Tunayo majina ya madiwani kadhaa ambao wamepita kwenye miaka mitano, walihusika kutengeneza vikundi hewa kwa niaba ya vijana hao, wakachukua hela halmashauri, wale ndio wakawafanya hawa vijana wakose sifa ya kupata mikopo. Na nikwambie mbunge wetu mtarajiwa, miongoni mwa hao ni diwani mmoja tu ambaye amerudi na kesi yake iko TAKUKURU, lakini madiwani watatu majina yao hayajarudi kwa sababu hiyo. Nimeona niseme hilo ili vijana niwe shahidi yao kwenye malalamiko yao kwamba ya msingi kwamba walipigwa chakalamacho. Lakini mama yetu, mgombea wetu, mbunge wetu mtarajiwa, mimi natamani nitengeneze wazo kwamba licha ya kwamba hawa vijana una wazo la kuwatafutia kiwanja na kuwa na kiofisi cha kwao, lakini ungeona namna ya kutengeneza taasisi ambayo ingekuwa inasimama kwa ajili ya kuwawezesha hawa bodaboda ili ile mikopo iwafikie kwa asilimia zinazotakiwa, kwa sababu kama utaitegemea tu ile asilimia 10, ile hailengi hailengi tu kwa bodaboda. Watakwambia tunapeleka kwa vijana wa bodaboda, vijana wajasiriamali, sijui vijana wa magereji, sijui watasingizia mwingi. Kwa hiyo unaweza ukakuta bodaboda wenyewe hawajapata, unaambiwa tumepeleka kwa vijana wajasiriamali. Lakini mheshimiwa mbunge, wanasema asilimia 10, katika asilimia 10, asilimia 4 kwenye kundi la vijana. Mfano ikitokea bilioni 1 ina milioni 100 ndio asilimia 10 ya bilioni 1, na asilimia 4 ya ile bilioni 1 ni milioni 40. Leo mheshimiwa mbunge, wewe umekuwa mshuhuda mwenyewe na umezungumza kwenye mikutano yetu ya hadhara wakati unaomba kura kwamba ukiacha zile asilimia 10, wapo wafanya biashara wanakopesha huko mapikipiki na watakuwa tayari kuwa kama mdhamini wa hawa vijana. Mfano milioni 40 leo unapata pikipiki 11 au 12 au 14, lakini yako makampuni ukichukua milioni 40 kule kwenye asilimia 4 ya bilioni 1 ukaipeleka kwenye kampuni moja ya mfanyabiashara wa Kichina ambaye wewe kama mbunge utakuwa na access ya kutengeneza naye mahusiano kupitia huu ushauri wangu wa kwamba ufungue taasisi au NGO, inawezekana pikipiki moja ukapewa kwa 400,000, utakuwa bodaboda we. Kwa hiyo unakuta milioni 40 ambayo ingechukua vijana 10 ambao ni majina hewa, wewe kupitia taasisi yako ingekwenda kupata pikipiki 100 za vijana ambao wanafahamika, na wewe mbunge ukawa umesimama mwenyewe kupitia kwa hawa viongozi kwamba hawa ndio vijana ambao mimi nawafahamu toka wakati naomba ubunge.
Ninachoomba Mheshimiwa Mbunge, hawa vijana ambao kazi ya bodaboda wao ndio automatically kazi yao, hata leo zikipatikana hizo 4%, makundi yanayokwenda kupewa hiyo mikopo ya bodaboda sio bodaboda halisi. Wenyewe wanaambiwa tu kwamba tulipeleka kata ya Mtina 10, tulipeleka la Kapanya, lakini fika la Kapanya pikipiki hizo 10 huzioni. Natamani mheshimiwa, hili uliendee kwa umakini mkubwa, lakini kama utakuwa na enjoy ya kwako kwa ajili ya kuwashika mkono bodaboda wa Tunduru, ukaipa jina Chikambo na bodaboda wa Tunduru, utakuta watu sio hizo 10, lakini hata kutafuta wafadhili wengine, alafu halmashauri ikaona aibu kupitia mfuko wako wa kuwasaidia vijana. Bodaboda oye! Lakini jambo jingine la mwisho, Mheshimiwa Mbunge, hawa viongozi hawa wanaheshimika kwa sababu tu pale inapofikia bodaboda kafariki kwa ajali au bodaboda kavunja mguu kwa ajili ya kukusanya michango nyumba hadi nyumba. Mimi natamani Mheshimiwa Mbunge ukaone namna ya hili kundi kupata mkopo kwa uhalali, lakini kuwa na akaunti kakwao kaliko hai ambako wewe kila mwaka walau 500,000 au 200,000 utakuwa unatupia ili akipatikana mgonjwa hawa vijana wawe na kianzio cha walau mgonjwa kutangulia tanda ili shughuli zingine zikiwa zinaendelea. Asante bodaboda oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitamani nizungumze kiufupi, lakini vijana namna wanaposhangilia ndio nalazimika kuchukua muda. Bodaboda oye! Na hili ili kutia msisitizo mheshimiwa, sio tu kutoka kwenye zile 10% za halmashauri. Tunajua leo wewe kama mbunge utatamani sana vijana hawa kupata, lakini kesho atatokea afisa maendeleo ya jamii atakuwa na vifungu vyake vya sheria, atatokea mkurugenzi atakuwa na maamuzi yake, atatokea diwani mmoja anasema na mimi katani kwangu. Mama, kwenye hili naomba hata kwenye mfuko wako wa jimbo ona namna ya kuwashika mkono bodaboda. Yaani ieleweke tu kwamba Chikambo kila mwaka walau vijana 40 wanapata mkopo wa bodaboda. Ieleweke. Sasa na mimi nionje CCM oye. Lakini jambo la mwisho vijana, la mwisho kabisa hili ni waombeni, tunapoamua kutengeneza jambo tuige vijana wa mikoa mingine, kwamba tunakubaliana siku ya kwanza tunatakiwa tuende nalo mpaka siku ya mwisho. Niwapeni siri moja, nimalize tu kwanza. Bodaboda we, niwapeni siri moja ya wanasiasa kinachowakatisha tamaa. Yaani huyu leo anaondoka hapa akiwa na deni kwa vijana wa bodaboda, lakini kesho kundi hili la bodaboda unalikuta 75% limevaa mabendera ya ACT na lenyewe liko barabarani. Sasa kwa wanasiasa ambao hawana moyo mgumu kama alipo huyu mama, huwa wanatoka mchezoni. Mimi niwaombeni ndugu zanguni, tushikane kwa mikono, twendeni tumpambanie mama ili hili jambo tuende tukakutane naye tena mwakani kama alivyosema mama pale. Asanteni sana.
Afisa usafirishaji oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, la kwanza niwapongeze kwa kuyasema yale ambayo naamini mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Sikudhani Yasin Chikambo akiwa mbunge anaweza kuwasaidia na nyinyi mkafanya mambo yenu yaweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo mimi kuna baadhi ya maeneo nitayazungumzia, lakini nadhani mengine yatazungumzwa na yeye. La kwanza, Kuna ishu ya kukosa ushirikiano kwenye jeshi la polisi. Nadhani hata juzi wakati napita pita huko kuonana na nyinyi, baadhi yenu ambao nilikutana nao walitoa malalamiko haya, na niliwaahidi kwenda kulifanyia kazi, na hivi ninavyozungumza nimeshaanza nalo, imebaki kwenda kuongea na viongozi wa kimkoa tu ili waweke mkazo na kulisimamia huko. Sawa sawa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi hatutamvumilia kiongozi yoyote wa jeshi la polisi ambaye atashindwa kutoa ushirikiano kwa wananchi. Kwa hiyo kuna muda mkifika mkiona kuna watu wanaondoka hapa, wataondoka kwa sababu hawawapi ushirikiano. Na kwenye hilo hatutapepesa macho. Wataondoka tu ili waje wengine, ili wao wanawapa ushirikiano mnapopata changamoto. Na mimi nitaenda kulisimamia hilo kwa sababu mimi ndio ambao nalisimamia kundi la vijana. Kwa hiyo niwaahidi mtaona mabadiliko kwenye hili. CCM oyee! Lakini pia changamoto ya mikopo wengi naona mmeizungumzia wengi sana, na baadhi mkoti na mwenezi hapa amesema wapo madiwani ambao walifanya hii michezo kwenye awamu iliyopita, na sijajua huyo mmoja amechomokaje mpaka amerudi. Inawezekana tulikuwa hatuna taarifa. Sisi kwenye chama chetu cha Mapinduzi tunahitaji watu waadilifu, viongozi ambao wanaenda kusimama kwa maslahi ya wananchi na sio kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo mimi ni waahidi, kwa sababu nimekuwa nikiongea na viongozi wetu ambao ndio wagombea kuhusu hili jambo, waende wakasimame kwa ajili ya kuwasilisha hii mikopo kwenu na sio wao wenyewe kufanya nini, kujinufaisha. Na hilo kwa sababu Mama Chikambo upo hapa na wewe ndio utaenda kuwa mbunge wa jimbo hili, nenda kalisimamie kwa madiwani waache hii michezo. Mimi naamini ukishirikiana vizuri, hawa ndugu zetu wakipata mikopo, wakapata pikipiki ambazo zitawasaidia kuendesha kutafuta kipato, maisha yao yakaenda vizuri. Mimi kama ambavyo kuna mtu mmoja alisema unaweza ukakaa miaka 50. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wao wapo kundi kubwa sana, na moja ya kundi ambao tunalitegemea sana. Ukienda kusimama nao hawa watakusaidia sana. Lakini vikao hivi viendelee kwa minajili moja tu. Mimi naamini bodaboda ndiye mtu mwenye taarifa nyingi kwenye eneo kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu anabeba watu wa aina tofauti tofauti, na alafu anaendesha bodaboda yake, anapiga naye story, wanabadilishana mawazo. Kwa hiyo ana uwezo wa kujua vitu vingi sana, wakakusaidia kwenye baadhi ya changamoto ambazo wananchi wanakuwa wanazizungumzia. CCM oyee! Lakini pia nikuombe mamangu Chikambo, michezo ni ajira, michezo ni afya. Matamanio yetu kila mwaka tuwe na mashindano kwenye wilaya yetu ya Tunduru, hasa jimbo la Tunduru Kaskazini. Lakini pia kama mtaweza kukubaliana na mbunge mwenzio atakayekuwa anatokea kusini, ili jambo lile linafanyika kila mwaka, kuwe na mashindano, tutapata vipaji hapa. Tunajua saa hizi michezo ya hasa mpira wa miguu unalipa sana, tunaona Watanzania wenzetu wanapata fedha nyingi sana. Kwa hiyo mimi nikuombe tu tunalifanya hili jambo, naamini wadau wapo wengi wa kuweza kushirikiana nao kufanya mashindano. Tukiyafanya kila mwaka tutawasaidia sana sana vijana hawa na vijana wengine ambao wapo mtaani waweze kushiriki katika michezo. CCM oyee! Kuna jambo moja la kuhusu leseni. Wakati napita kuna baadhi ya watu waliniambia na niliwaahidi kwenda kulifanyia kazi. Mimi matamanio yangu sitaki nimuone mtu anatoka Tunduru au wilaya yoyote akienda Songea kupata leseni, kwa sababu najua kule mtaenda kukutana na gharama kubwa, utashindwa kulimaliza jambo siku moja. Maana yake utatumia fedha kulala, kula.
Ili uweze kukamilisha yale mambo ya kupata leseni.
CCM safi, vijana safi, boda boda safi. Ndugu zangu, mimi kwanza napenda kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti sana. Wewe ni bosi wangu, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, lakini pia ni kijana wangu. Ninakushukuru sana kwa maneno mazuri ambayo umeyasema hapa, na kwa hakika yameleta matumaini. Na mimi naomba nikuambie kwamba uliyosema yote ni kama maelekezo kwangu. Nitayazingatia na nitahakikisha ninayasimamia yanafanyika kwa ufanisi. Ndugu mwenyekiti wa bodaboda, mimi kama nilivyosema mwanzo, nimekutana na makundi mengi, lakini nilikuwa nahisi kama bado sijatoa mzigo kwa kutokutana na kundi hili. Inawezekana nyewe wenyewe hamjui, lakini mimi kwangu kundi la bodaboda ni kundi muhimu sana, muhimu sana sana sana. Kama alivyosema nyie, mnapata habari nyingi, lakini kama haitoshi, mwenyekiti, hao pia wanapokea wageni. Hata wale wanaotoka Songea, wakatoka Mtwara, Dar es Salaam, wakija hapa wa kwanza watakutana na bodaboda, lakini inawezekana wakapata maswali mbalimbali kulingana na hali halisi ya wilaya yetu. Naomba kuanzia leo basi mseme, kwa sababu wale wengine mkikutana nao wanakuja hata kwa uongozi, jamani, tumekutana na bodaboda, bodaboda wanasema hali ni mbaya, lakini inawezekana wakati mwingine mtu anatengeneza tu story, au sio jamani? Lakini mimi ninaamini nyie mnaifahamu vizuri Tunduru. Kama nilivyosema, leo naenda kuendelea kupata amani sana baada ya kukutana na nyinyi. Sasa naomba niseme kama ifuatavyo. Kwanza, kama nilivyosema mwanzo, ninawashukuruni sana kwa kuja. Nina imani nyie mmeacha shughuli zenu na mlio wengi hapa mna pikipiki za mkataba, mnawasilisha kila siku 10,000, au sio jamani? Lakini CCM safi. Kama nimeharibu hali ya hewa tena. Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi nimekuja kuwaomba, lakini nikiwa naamini na nyie pia mtaniomba, au sio? Na tukitoka hapa leo tutakuwa wajumbe tosha. Mwenyekiti, labda umeona wachache. Sisi tulisema tupate viongozi katika kila maeneo, lakini tunaamini tungesema waje wote, ukumbi huu usingetosha. Pengine tungeenda Skyway. Lakini kuna wakati tutasema tukutane wote, sio tu viongozi, au sio jamani? Kwa hiyo naomba niseme michango mingi imetolewa. Naomba nianze na lile la kulala bungeni. Kuna mchangiaji amesema, mama usiende kulala usingizi bungeni, au sio jamani? Mimi naomba niseme kwamba mimi bungeni sio mara ya kwanza nakwenda bungeni. Na nyinyi mnafahamu kwamba mimi nilienda bungeni. Na kwa wale ambao walikuwa wanasikiliza vyombo vya habari walisikia nikiwa natoa michango mingi. Nilikuwa mbunge wa mkoa mzima. Lakini unaposema, tunaposhare mawazo inasaidia, na mimi ndo nitakuwa mbunge wa aina hiyo wa kusikiliza mawazo yenu ili tusaidiane. Mwingine utaona anakonda, kumbe ana jambo linamtesa, jambo ambalo angeweza kumwambia mwenzake angepata mawazo na angeendelea kupata afya. CCM safi. Na kwa kufanya hivyo hata mimi mtanisaidia kuwasemea katika maeneo mengine, lakini ni ngumu kwenda kumsemea mtu ambaye akopesheki. Sasa hizi kwenye hizi benki, ukienda CRDB, ukienda NMB au benki yoyote, wanakuangalia kwanza rekodi zako. Wanaangalia hata wakopaji wengine wajasiriamali, wakienda pale wanaangalia ana madeni kiasi gani. Kama una madeni huwezi kukopesheka. Naomba niwaambie, nitalichukua na nitahakikisha natekeleza. Mwenyekiti, hili ni jambo ninaloliomba wala halina shida. Nikishindwa kabisa nitakuwa hata Swala la Meno. Naposema meno nitakuwa na nguvu, na kama ni kisu nitakuwa nimeshika kwenye mpini. Nitakuwa na haki hata ya kwenda kwa OCD na mahala pengine popote kwenda kushirikiana na nyie katika hayo malalamiko yetu. Naomba niwaahidi nitasimama na nyie kwa kila jambo. Lakini kuna swala la michezo nimesema kama mwenyekiti alivyoahidi, lakini na mimi pia nitapenda kujua timu tulizonazo, na wakati mwingine tutashindanisha tarafa kwa tarafa, kwa sababu tunaamini hizi bodaboda ziko mpaka vijijini, sio tu hapa mjini. Tutaweka utamaduni wa kushindanisha. Nafahamu michezo ni furaha, lakini michezo pia ni ajira. Michezo pia inaongeza afya. Mimi nitakuwa msimamizi wa hilo jambo kuhakikisha tunaimarisha michezo yetu. Lakini jambo jingine, swala la vibanda, mwenyekiti amesema, mwenyekiti na mimi kama nilivyosema nitalizingatia kuona tunapata vibanda, na kwa kweli inaleta kero. Ikiwa kifuku watu wanapata shida, acha tu kifuku, lakini kama sehemu hakuna mtu, watu wanakaa muda mwingi sana juani, inaleta madhara. Naomba niwaambie nitalisimamia na hilo. Lakini jambo jingine, kama vile ambavyo ameshauri mwenezi wa wilaya, mwenezi pia mimi ni bosi wangu, swala la kuanzisha taasisi. Mimi naomba nikwambie mwenyekiti, tutaanzisha SACCOS ya watu wa bodaboda. Mimi nitatoa mtaji, lakini SACCOS ni ya wanachama ambao watakubali, na tutakuwa na utaratibu, na kabla hatujaanzisha tutatafuta hata maafisa ili watupe mafunzo, ili kila mmoja apate kushawishika kuwa mwana SACCOS. Hiki ni kitu kizuri sana, kama ilivyo vikoba. Saizi tunaona hata kwa wale ambao wameoa, wanawake, kina mama ambao wanashiriki kwenye vikoba, wakati mwingine wanapata shida ya mtoto anatakiwa aende shule, kwenye familia hawana pesa, mama anakwenda kwenye vikoba, anakwenda kukopa, lakini mwisho wa siku anatakiwa arejeshe. Kwa hiyo mimi nitatafuta namna njema kupitia ofisi ya mbunge, lakini kwa kushirikiana na nyie, ni lazima tuanzishe kitu ambacho kitakuwa kinatusaidia. Lakini chenyewe ukiachilia mbali kuwa mwana bodaboda, lakini ni lazima ulizike kujiunga na hicho kitu, kwamba unapopata tatizo ni rahisi kwenda kukopa. Lakini hata tukukubaliana kwamba kila kwa siku labda mtu aweke shilingi 2000 tu apeleke kwenye mfuko wake, na ile itakuwa kwenye rekodi, kila mtu anajulikana alichoweka. Na tunafahamu SACCOS mtu anaweza akaenda kukopa mara tatu ya kila alichoweka. Kwa hiyo naomba niwaambie, nitasimama na nyie, na leo hivi naenda kupata usingizi baada ya kukutana na hili kundi. Kama nilivyosema, inawezekana wenyewe hamjui umuhimu wenu, lakini mimi naufahamu. Na nimesema mwanzo kwamba mimi ni ndugu yenu, mimi ni mama yenu, na mimi ni kijana mstaafu, na mimi pia nilikuwa kijana, lakini mimi ni wa jinsia ya kike. Nafahamu, nazitumia sana bodaboda. Hata nikiwa mbunge wa viti maalum mwenyekiti, mimi naacha gari naenda na bodaboda. Nafahamu nikienda na nyie nawapa pia mchango. Kwa hiyo naomba niwaambieni, nitasimama na nyie kwa kila jambo. Lakini kuanzia sasa tunapotoka kwenye mkutano huu, twendeni tukahakikishe viongozi waliosimamishwa na Chama cha Mapinduzi wanashinda. CCM safi, vijana safi, na sio sisi peke yetu. Kwenye jambo unalolipenda nenda katumie nguvu nyingi kulisemea. Unaweza ukakuta mtu anamsema Mama Samia, kapingane naye. Mtu anamsema diwani wako, kapingane naye. Lakini mtu anamsema mimi mama yako Sikudhani, nenda kakatae, kahakikishe tunapata kura nyingi. Shirikiana nao. Nyumba yangu mimi ikifunguliwa milango kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku, hata kwa shida za mtu mmoja mmoja na wakaribisheni. Lakini naomba nitoe tahadhari, inawezekana wakati mwingine utakuja utasema mama na shida fulani, pengine kwa wakati ule si nimeshindwa kukusaidia, lakini tutatafuta namna ya kuhakikisha jambo hilo tunalitatua.
Chagua wabunge wa CCM.
Maafisa wasafirishaji safi.
Twende mbele, wapite wote, tupige wasimame hao. Twende wapite, piga picha, pita. Wewe pita, pita. Wewe ambia si
Wewe hana akili.
ngoja.
Wewe ukae nyuma ya hiyo gari. Hiyo gari ya kwanza ya mama ndio uingie. Umeelewa? Waka nyuma mbele ya hiyo gari.
Twende, twende, nataka niwahi mbele kule. Twende mbele. Mbele wapite. Angalia usalama. Salama angalia. Ah. Unaweza kupita mpaka tokee bomani.
Twende. Hapo ingilia sheli pale. Ingia. Barabarani, ingia barabarani. Mbele kwa tuta pale. Ingia stendi wewe. Utaingia mlango kutokea, utakuta mlango kutokea. Wapite. Sababu nataka tuone nyumbani kwake. Taratibu. Kuna kona hapo.